Karbala, njia ya mabadiliko ya fikra. Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, nakukaribisha katika kipindi cha Bendera ya Imam Hussein mtaani kwetu, ambapo hapa tuko maeneo ya Tabata. Bila shaka nyuma yangu unaweza kuona niko na watu wengi ambao wanaendelea kupata kahawa. Watu hawa wataweza kufanya mahojiano ili kuweza kujua mengi yanayohusiana na Imam Hussein alayhi salam. Mimi ni Amar Dash. Tafadhali kuwa nami mwanzo mpaka mwisho katika kipindi hiki.
Imamu Hussein simfahamu.
Asemi Imam Hussein simfahamu, ila huwa namsikia tu. Namsikia tu kupitia mihadhara. Mara nyingi huwa napita pita YouTube, lakini sikubahatika kukutana na clips zake.
Kule kifupi bado simfahamu.
Imam Hussein namfahamu kama ni mjukuu wa Mtume.
Nimemfahamu kupitia pale Kisutu kwenye msikiti ule wa Snashi Kisutu pale.
Imam Hussein mimi namfahamu kama khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilimfahamu kuna msikiti mmoja huko pale nanili Kigogo pale mwisho. Ndio nilikuwa nimeenda pale, kulikuwa na sherehe, ndio nikafahamishwa kwamba Imam Hussein ni khalifa.
Awe bwana, mimi siwezi kumuelewa kwa sababu hata msikitini kwenyewe watu gay fix leo inavyotakiwa takiwa tuongelea juu kwa juu tu yani. Tunamsikia tu kuna vitabu vinavyomwandika na watu wakimhutubia kwenye misikiti, lakini hatujamjua kiundani zaidi. Yaani mashehe kwa sababu kama ile tuambie ukweli mambo aliyofanya mitume enzi zilizopita. Yaani usitembee tu juu kwa juu tu, inakuwa leti maana nzuri kwa sababu sisi tuna watoto. Sasa je, watoto wao tunavyowazaa sasa hivi inakuwa bila kujua mambo kama hayo?
Ali ibn Abi Talib alioa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi sallam, akazaliwa mtoto wa kwanza akiitwa Hassan, mtoto wa pili akiitwa Hussein. Waislamu hawawajui viongozi wao. Waislamu tumezidi kuwa nyuma, na bal dunia imezidi kuwa nyuma kwa kuto kuwatambua viongozi wa Kiislamu. Kwa hiyo moja ya viongozi wa Waislamu duniani na viongozi wa jamii nzima duniani tunamuita al-Imam al-Hussein. Ni wajibu wetu sisi, kama ulivyo wajibu wako wa kumjua baba yako na babu yako, ni wajibu wa kumjua kiongozi wako wa kiroho, nini majukumu yake kama imamu na ni nini majukumu yako wewe yule kama kiongozi wako wa kidini.
Mimi naamini kabisa ibada sio msikitini. Ibada ni sehemu yoyote yenye mkusanyiko wa watu. Kwa maana mtu anapopata darasa sehemu kama hii, basi inakuwa rahisi sana kumnyanyua kufika sehemu ya msikiti.